Naomba neema yako itembee nasi, nguvu zako ziwe juu yetu, ushindi wako Bwana usimame nasi. Baba, tupe nguvu, tupe neema, neno lako hili likawe nguvu kwa ajili ya maisha ya watu wako ambaye Mungu umewakusudia leo. Baba, ninaomba likawafundishe, liwape nguvu na ushindi. Baba, neno hili liweze kumpa nguvu isiyokuwa ya kawaida na kumfanya aweze kushinda kila kilichoko mbele yake ambacho ni kigumu. Baba, naomba tusimamie na kutusaidia, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Piga Yesu makofi. Sasa natamani uwe na daftari, na daftari yako ukiwa nayo utulie, tukijifunza, baadaye tutaenda kuomba. Andika somo langu hili, kukamata roho ya huduma. Kuikamata roho ya huduma. Ninalo sababu kubwa kufundisha hili somo ili Roho wa Mungu aweze kukusaidia. Watu wa Mungu, ulimwengu unaongozwa na roho, na huduma zote duniani zinaongozwa na roho. Ulimwengu unaongozwa na roho, na dunia na huduma zote duniani zinaongozwa na roho. Kila huduma yoyote utakayoiendea, kila huduma utakayoienda, kuna roho inaiongoza hiyo huduma hapo. Na ndio maana kuna aina ya utendaji wa huduma hizo, kila namna na namna ya utendaji wake. Ni kwa sababu tu ya ile roho inayoongoza huduma hiyo utakayoiendea hapo. Watu wengi huwa hawaelewi hili. Na ndio maana Roho Mtakatifu anataka utambue na uelewe ili uweze kusaidika. Hausaidiwi na kanisa, hausaidiwi na jengo la kanisa. Unapoingia kanisani kusali, unapoenda kwenye huduma kusali, kanisa lile halikusaidii, uzuri wa kanisa halikusaidii, jengo la kanisa halikusaidii. Unaweza ukaingia hivyo hivyo na ukatoka hivyo hivyo. Kinachokusaidia ni hili roho iliyoko pale kwenye madhabahu. Na ndio maana ukiwa mtu wa rohoni zaidi, unapoenda kwenye huduma ama kanisa lolote, lazima uangalie ni roho ipi ambayo inaongoza ile huduma, ni roho gani ambayo inasimama pale, kwa sababu kuna mahali ulikotoka labda kabla haujaenda kwenye kanisa lolote, na ukifika mahali pale unaweza ukajikuta una utofauti fulani namna ambavyo huduma ile, hali ile inavyonenda na wewe uko kwenu kuzoea. Mfano, kuna jinsi ambavyo unaweza usipokuwa makini unaweza ukabeba ujuaji. Usipokuwa makini unaweza ukaingiwa na roho ya kukosoa. Usipokuwa makini unaweza ukaingia na ukatoka bila baraka yoyote. Kwa maana kusali hakukusaidii, ama kanisa likusaidii, au jengo alikusaidii. It depend, inategemea sana na ile roho inayosimama katika madhabahu ile. Kinachosaidia labda utofauti kati ya kanisa na kanisa lingine huwa si jengo, si wingi wa watu, sio uzuri wa kanisa. Tofauti kati ya kanisa na kanisa lingine ni madhabahu, ile nguvu ya madhabahu, ile roho iliyoko pale kwenye madhabahu inafanya kazi kiasi gani. Na ndio maana ukianza kuwa mtu wa rohoni na ukufahamu kitu hichi ambacho tunafundisha, hautaingia kanisa tu kwa sababu uende kusali.
Kwa sababu tu ili kanisa liko jirani, acha nisali hapa. Kwa sababu tu ili kanisa ni karibu, acha niingie hapa. Lazima utaanza kuelewa roho hii ama roho iliyoko kwenye madhabahu hii ndiyo roho ambayo inapigana na maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Vita vya Mkristo rohoni, adui anapigana na wewe kulingana na nguvu ya madhabahu, kulingana na madhabahu inayosimama kwenye madhabahu hiyo. Na ndio maana ni vizuri sana tena sana, tambua roho iliyopo katika huduma ile, roho iliyopo katika kanisa ile. Unaweza ukaenda mahali ambapo hautakuta kile ambacho unatamani ukipate, hautapata kile ambacho unatamani ukipate, lakini ukiwa mtu wa rohoni utajua huduma hii inaongozwa na roho fulani. Katika ulimwengu wa roho, Yesu alitoa roho tano za huduma ili kuweza kuongoza madhabahu. Yesu alitoa roho tano za huduma ili kuweza kusimama katika madhabahu na kuifanya ile madhabahu ibebe uweza wa aina gani, ibebe nguvu ya aina gani. Roho tano ambazo Yesu alizozitoa zinafanya kanisa lile au madhabahu ile ibebe nguvu ya roho ya aina gani. Lazima utambue huduma ambazo Yesu alitoa. Ukifungua Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 11. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 11, nitaomba unifuatilie sana wanangu. Kuna mahali ambapo kuna watu ambao mnakuja katika kanisa hili, lakini kuna jinsi ya ubarikiwi kwa sababu haujakamata roho ya huduma. Kuna namna bado hujafunguliwa, bado haujapata hatua moja kwenda hatua nyingine. Sababu ni moja tu, namna ambavyo unavyotembea na roho ya huduma ile. Kama unafika mahali popote ambako Mungu alikotaka ufike na usipokuwa tayari kukamata roho ya huduma ile, katika kanuni ya kiroho iko hivi. Kanuni ya kiroho, chakula cha watoto hawapewagi mbwa. Ndio Biblia inavyoandikwa, si vyema chakula cha wana kuwapa mbwa. Inamaanisha kwamba mtu yeyote anaingia mahali kwamba naenda kusali tu pale, naenda kusali pale, ile roho ya pale haikutambui kama mwana unastahili kupokea neema ile pale. Na hili ndio tofauti, watu wengi wanataka sali mahali miezi 6, mwaka mmoja, lakini bado hajakamata ile roho ya ile huduma. Unakuta yuko pale pale, yuko vile vile tu, na hajajua roho inaiongoza ile huduma. Wangapi wananielewa? Sema amen. Sikiliza kwa makini sana. Ukifungua Waefeso ile sura ya 4. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 11. Naomba watoto wenu watulie. Na mtu anahusika kutuliza watoto, atulize watoto. Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 11, Biblia imeandikwa, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Hakutoa tu kwa sababu atoe, alitoa kwa sababu liko kusudi la yeye kutoa. Mungu kutoa roho tano hizi, hizi roho zina kusudi ndani yake. Kusudi gani ambalo Mungu alitoa huduma kuu tano? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni Mkristo ambaye ameokoka. Kwa hiyo tunaona Mkristo yeyote aliyeokoka anahitaji kukamilishwa. Anahitaji akamilishwe. Anahitaji akamilishwe. Akamilishwe wapi? Akamilishwe kiafya, akamilishwe kimaisha, akamilishwe kifamilia, akamilishwe kindoa, akamilishwe kimaarifa, akamilishwe kama Mkristo aliye imara, aliye jeshi la Mungu, anayeweza kupambana na vitu vya rohoni. Wakristo leo wengi hii hawajakamilika.
Kwa nini Wakristo wengi hawajakamilika? Sababu ni moja tu, hawajasimama na roho ya huduma. Watu wa Mungu, mnifuatilie kwa utulivu. Unaweza ukawa ni mtu ambaye ni muhudhuriaji mzuri wa ibada, na si tu muhudhuriaji mzuri, una desturi hii, endapo kama umechelewa, kanisa lolote utakalokutana nalo mbele utaingia tu kusali. Kanisa lolote, unashangaa una miaka zaidi ya 5 kuwa Mkristo lakini hujakamilika. Kuna maeneo hujakamilika. Una miaka 3 kuwa Mkristo bado haujakamilika. Una miezi bado hujakamilika. Mkristo ni lazima akamilike. Usijiite Mkristo ambaye huwezi kupigana na uchawi. Usijiite Mkristo ambaye huwezi ukapigana na vitu vya rohoni. Usijiite Mkristo ambaye huwezi kuomba hata lisali moja. Kanuni ya Ukristo ni ile nguvu ya Kristo ikae ndani yake. Na ndio maana shetani hampingi Yesu. Hakunaga mpinga Yesu, kuna mpinga Kristo. Mpinga Kristo anapinga nini? Mpinga Kristo anapinga the power of Christ, ile nguvu ya Kristo. Ile nguvu ya Kristo ndio mpinga Kristo anaipinga. Mahali kanisa lolote duniani lililobeba nguvu ya Kristo, lazima mpinga Kristo awepo. Lazima adui awepo, apinge ile nguvu inayofungua watu, ile nguvu inayotabiri, ile nguvu inayotoa watu kwenye shida waende kukamilika kwa wazima. Lazima mpinga Kristo awepo pale. Sasa Mkristo yeyote yule lazima akamilike. Why you are Christian usiyekamilika? You are not, wewe sio jeshi la Bwana. Haujasimama kamili. Tukisema kuomba lisali moja hauwezi, na wewe ni Mkristo. Tukisema uombe masaa mawili hauwezi, na wewe ni Mkristo. Tukisema mkesha hauwezi ukakesha. Namna yako ya kumtafuta Mungu hauwezi. Ina maana haujakamilika kama Mkristo. Kinachomkamilisha Mkristo ni nini? Kinachomkamilisha Mkristo ni zile roho tano, nguvu tano ya huduma ambaye Yesu aliyetoa ndiyo inayemfanya Mkristo, kumconfirm Mkristo awe Mkristo imara. Lazima Mkristo yeyote ndani yake utume usimame, unabii usimame, ualimu usimame, uinjilisti usimame, uchungaji usimame. Huduma tano ikisimama ndani ya Mkristo, ni Mkristo aliyekamilika. Anajua kupigana kiuchungaji, anajua ualimu, anajua unabii, anajua utume, anajua uinjilisti. Huyo ni Mkristo ambaye amekamilishwa na huduma zote tano. Huduma ya kitume ilimjenga, huduma ya kinabii ilimjenga, huduma ya ualimu ilimjenga, huduma ya uchungaji ilimjenga, huduma ya uinjilisti ilimjenga. Mshirika huyo uwezo ukamtishia mambo ya nguvu za giza na yeye akawa muoga. Ni Mkristo aliyekamilika, maarifa yake ni makubwa, hana upeo kwa ajili ya mambo ya Mungu. Sasa leo hii ziko huduma ambazo zimesimamia huduma moja. Ziko huduma ambazo zenyewe zimebeba roho moja tu. Mfano, utakuta huduma imebeba roho ya walimu peke yake. Ikibeba roho ya walimu itakukamilisha kiufahamu na maarifa kwa ajili ya walimu. Itakutengeneza. Baada ya mwalimu kufundisha hana cha ziada, atakuacha uendelee. Kuna mahali hujakamilika ukisimama na huduma walimu. Na huyu mchungaji ambaye roho inaiongoza huduma yake ni roho ya walimu, hatakiwi kukashifu roho ya uchungaji, hatakiwi kukashifu roho ya unabii, hatakiwi kukashifu roho ya utume, kwa sababu hauwezi ukamkamilisha Mkristo wako, hauwezi ukamkamilisha mshirika akawa imara kwa huduma moja walimu peke yake. Lazima huduma tano zifanye kazi ndani yake. Nahitaji watu wanisikilize sana. Na hii ndio shida ambayo unaweza ukakutana leo hii wachungaji, kuliko kuhubiri neno la kufungua watu, yeye anahubiri kusema huko manabii wenu mnaamini manabii, sijui siku hizi manabii. Hapana, hauwezi ukamfanya Mkristo awe imara kwa huduma moja.
Lazima huduma tano. Nikatoa mfano, Goliati aliuliwa na Daudi kwa huduma tano. Mawe matano ilikamilisha huduma tano ambayo Yesu aliitoa. Alipochukua mawe matano, ilikuwa ni mawe ambayo ni huduma tano, na ndo alimpiga nayo Goliati akaanguka. Sauli alisimama na huduma moja, hakuweza kumwangusha Goliati. Kuna vitu ambavyo hautaviweza mpaka huduma tano isimame ili uweze kuangusha hivyo vitu. Ubarikiwe na mpigie Yesu makofi. Kumkamilisha Mkristo unahitaji huduma tano hiyo imesimama. Na ndio maana huduma ya Divine Network Ministry, huduma hii inaamini huduma tano, inaamini nguvu ya huduma tano. Tunaamini na sisi hapa tunasimama na nguzo ya huduma tano. Tunasimama na nguzo ya huduma tano, maana tunaamini kila mmoja lazima akamilishwe. Ukiwa muumini wa hapa na uliyesimama na umekamata roho ya huduma, huwezi kawa regerege. Lazima kiufahamu uwe na ufahamu, kimaarifa uwe na maarifa, kimaombi uwe muombaji. Amini kila huduma na ifanye kazi ndani yako. Lakini ukija hapa umetoka mfano mahali fulani, umefundishwa manabii wa uongo, ukaja hapa tukitabiri uamini, hautakamilika, hautabarikiwa. Unachotakiwa wewe, amini huduma tano, ile nguvu ya madhabahu ikusaidie wewe. Kipi unakiamini nafsini mwako? Kipi unakiamini moyoni mwako? Kuna namna saikolojia ni kweli inaweza kuharibiwa na walimu, inaweza kuharibiwa na wachungaji, inaweza kuharibiwa na mitume, inaweza kuharibiwa na manabii, inaweza kuharibiwa na wainjilisti. Lakini hizi huduma zote zimetolewa kwa ajili ya Mkristo akamilike, awe giant wa rohoni, awe Mkristo aliyesimama imara. Au utamwambia nini kwa habari ya utume? Utamwambia nini kwa habari ya unabii? Utamwambia nini kwa habari ya walimu? Utamwambia nini kwa habari ya uchungaji? Ni Mkristo aliyekamilika. Na ndio maana Wakristo waliosimama vizuri na huduma hii, hata kama si kiongozi, anaweza kawa mwalimu wa sehemu nyingine, maana huduma zote tano zimekamilika eneo hili. Naomba leo hii hizi huduma tano zitumike juu yako na zifanye kazi ya kukamilisha maisha yako. Mahali ambako ulikuwa hujakamilika, nataka ukamilike kwa jina la Yesu. Kama ulikaa kwenye huduma yoyote miaka mitatu, miaka minne, na ile huduma sijui iliongozwa na huduma gani, unaweza kawa na ufahamu wa kujua nimekaa chini ya mwinjilisti na roho iliyonisimamia mimi ni ya uinjilisti. Labda ulikaa chini ya mtume na roho iliyosimama ndani yangu ni roho ya utume. Labda ulikaa chini ya nabii na roho iliyosimama na mimi ni ya kinabii. Ulikaa chini ya mchungaji na roho iliyosimama na mimi ni ya uchungaji. Ulikaa chini ya mwalimu na roho iliyosimama mimi ni ya mwalimu. Ukifika mahali ambako huduma tano zinafanya kazi, achana na ile roho ambayo imekaa, ambatana na zile huduma tano zikukamilishe. Usianze kuona utofauti na kubagua. Kamata zile roho, kamata ile roho ya Kristo alizotoa pale ili zikukamilishe wewe na uendelee, maana kuna mahali hujakamilika. Si ndio maana nimetumwa siku ya leo ili nikamilishe maisha yako, ili nikukamilishe na huduma tano. Ananielewa aseme amen mara tatu, mbili, tatu, na mpigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Huduma ya walimu ni huduma gani? Huduma ya walimu ni huduma gani? Huduma ya walimu utenda kazi zaidi. Utenda kazi zaidi. Na huduma ya walimu inakupa maarifa, inakupa maarifa ya mafundisho ya neno la Mungu au mafundisho ya maarifa ya mtumishi wa Mungu. Inakujenga, inakutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Inakuonesha njia. Kuna vitu ambavyo utahitaji mwalimu akusaidie. Kuna mahali ili ukamilike utahitaji mwalimu akusaidie ili akupe ufahamu.
Akupe maarifa, akupe upeo uweze kutambua. Na ndio maana sisi hapa huduma zote tano zinafanya kazi. Huduma walimu, tuna huduma ya walimu. Ili kusaidia, hatutakiwi udumae sehemu moja. We don't like that udumae sehemu moja. Ukisimama na huduma moja utadumaa sehemu moja. Ndio watu leo wanapinga watumishi wa Mungu. Walimu lazima tunakufundisha na utafahamu. Tuna pale ambako ulikuwa hujui uweze kujua. Mahali ambapo unakotakiwa, mwalimu ni kama anakuonesha mwanga, kitu kilichojificha uweze ukifahamu kwa njia ya maarifa ya mafundisho ya mwalimu. Mtu mmoja alihitaji neno la mwalimu ili aweze kufaulu maisha yake. Ukifungua Luka ile sura ya 5. Ukifungua Luka ile sura ya 5. Nabarikiwa wewe ambao unanifuatilia kwa utulivu na unaandika, na leo Mungu atakusaidia. Luka ile sura ya 5. Nitaanza kusoma ule mstari wangapi wa kwanza. Ikawa mkutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, naye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza. Tunaenda wa pili. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Tatu, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Weka mstari neno hili kama Biblia ni la kwako. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Simioni ni mtu ambaye alikuwa na dini, si kwamba hakuwa na dini. Simioni ni mtu ambaye alikuwa anajua mambo ya Mungu na alikuwa na kazi. Simioni, kazi ya Simioni ilikuwa ni kazi ya uvuvi. Na uvuvi kama unavyojua lazima uende ziwani ukavue ili upate samaki, ndugu zako waweze kula na auze, maisha yake yaendelee. Simioni miaka yote alikuwa anaenda kuvua samaki, lakini alikuwa hapati kitu. Sababu ni nini ambayo ilimfanya Simioni apate kitu? Alikuwa amekosa huduma moja ili aweze kusaidika, aweze kupata kitu. Huduma ambayo Simioni alikuwa ameikosa ni huduma ya walimu. Alihitaji neno tu ili aweze kufunguliwa. Kanuni ya mvuvi anapoenda ziwani kuvua, mvuvi huwa anajua lazima awe na taa, chemuli ile. Na ile chemuli lazima iwe na mwanga, iwe na mafuta, iwe na mwanga ambayo itaweza kuangazia ili wale samaki waone mwanga, waweze kufata ule mwanga ili waweze kuvuliwa na Simioni. Lakini Simioni si kwamba alikuwa afanyi hivyo, lakini katika dunia hii, watu wa Mungu, dunia ni kama bahari, dunia hii ni giza. Usione dunia na usione mwanga ukafikiria dunia inawaka kama hivi unavyofikiria. Maana kuna vitu usivyovielewa vimejificha ndani ya mtu usiyemjua wewe. Kuna vitu ambavyo hauna vimejificha ndani ya mtu usiyejua. Kuna giza bado liko kwako. Simioni alikuwa anaenda kuvua kwa sababu alikuwa anaenda kuvua mahali ambapo ni giza, na alikuwa haoni apate chochote, kwa sababu samaki hawawezi kufuata kitu ambacho hawaoni kinamulika. Lazima aone mwanga. Na Yesu alijua kuhangaika kwa Simioni si kwamba si mpambanaji, si kwamba si anajitahidi kibiashara, anakosa mwangaza. Na mwanga ni nini? Biblia imesema hivi, neno la Mungu ni taa ituangaziayo na kutumulikia katika njia zetu. Lile neno la Mungu ndilo alikuwa analihitaji aende nalo. Kwa maana alienda kuvua, alikosa neno ambaye ni taa.
Alienda gizani akuvua samaki. Mwalimu alipompa neno, lile neno lilikuwa ni taa aliyopewa ili iweze kumulikia samaki wamfate. Na ndio maana akasema kwa neno lako, ina maana kwa taa hii ya hili neno nitaenda baharini na nitavua samaki. Na mimi natabiri juu yako leo, kwa neno hili nikuangazie maisha yako na hatima yako. Ai. Sioni watu ambao they are ready to receive this. Hebu inua mikono yako miwili juu. Inua mikono miwili juu. Sema kwa damu ya Yesu, napokea roho ya huduma ya walimu.
Roho ya huduma,
Neno la huduma hii liwe taa na mwangaza inayoniangazia kuifikia hatima yangu.
neno la huduma liwe taa mwangaza niangazie
Sema kuanzia leo sitatembea gizani.
kuanzia leo
Sema kuanzia leo sitavua gizani. Sema kuanzia leo sitaenda gizani. Neno hili nalipokea, ninalibeba ili liniangazie na nishinde hatima yangu. Ananielewa seme amen zaidi ya jirani yake. Pokori na mama nerebo shiteka rabo shapa paka nerebo shapa. Simeoni alikuwa anaenda kuvua siku zote bila neno. Na ndio maana kuna wakati ukienda mahali pasipo neno la baba yako unaweza ukaenda gizani. Unahitaji neno. Na ndio maana mtu mmoja akamwambia Yesu, sema neno moja tu, sema neno moja tu. Baba, sema neno moja tu. You need neno la baba aliyebeba roho ya huduma ya walimu. Atamke neno moja tu ikuangazie na uanze kushinda. Mwanangu, nasema neno juu yako, neno na uvune kwa jina la Yesu.
Amen.
Pori na mama yake terebo shapa. Sema amen, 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 amen. We don't work. Hatufanyi kwa huduma moja na kukamilisha kwa huduma tano. Tembea na neno la wiki, tembea na neno la mwaka, tembea na neno la mwezi, tembea na neno la siku. Ukiwa kwenye biashara yako unapoona mambo yaendi, piga simu hata kwa baba yako, baba tamka neno. Neno lile litakuwa ni mwanga. Watu wanafata nuru. Ndio maana Biblia imeandikwa ondoka na ukaangaze, kwa maana nuru yako imekuijia. Kabla nuru haijaja usiondoke. Nuru ikikuijia ondoka ukaangaze. Nuru ikikuijia nenda popote pale. Neno la Mungu ni taa na ni nuru. Nami nakukabidhi mwanangu, nenda nalo kwenye kazi yako. Kuanzia Jumatatu ya kesho utembee nalo nyumbani kwako, popote unapoelekea, ili likuangazie. Haleluya. Wengine wapite gizani, wewe usipite gizani. Wengine wajikwae, wewe usijikwae. Wengine wasionekane, wewe uonekane. Neno hili likupe kibali kazini kwako, likupe kibali kwa bosi wako, likupe kibali kwa maisha yako, likupe kibali kwa mmeo, kibali kazini, kibali mahali popote. Na liachilia, lipokee, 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 lipokee. Haleluya. Yaani nikuangazie, wasionekane wengine, wewe uonekane. Simeoni alikuwa anaenda ziwani bila neno, alikuwa anataa. Wakati dunia ni giza, aliposema kwa neno lako, kwa taa hii nitaenda kazini. Kwa neno lako, kwa taa hii nitafaulu. Beba neno mwanangu. Kamata huduma ya kwanza ya neno, beba. Ukiona neno linahubiriwa, usiwe mzembe mzembe, usilale, usizubae. Likitamkwa libebe. Usio mzembe, unashangaa. Ndio maana unashangaza mtu kwenye neno anakoroma kabisa, kwenye neno analala, yani hana muda. Akitoka hapa hana taa. Huduma ipi inasimama na wewe? Tukiuliza baba amehubiri nini? Nimehubiri kwa habari ya sheria za mwili, usaliti. Neno ulibebi, hauna taa. Tunasimama na huduma tano ili kukamilisha. Sisi manabii ambao tuna neno, tuna nabii na walimu humo ndani. Huduma hii ina huduma tano ili kukamilisha watakatifu wa Bwana. Ukifika mahali angalia, hapa kuna neno, hapa kuna Kuna huduma hii, kuna huduma hii, kuna huduma hii, acha niambatane, acha nikamate hii roho. Usifike hapo Mungu wangu. Na ndio maana siuangalie tu, utajuaje? Siuangalie waliotoka mfano madini fulani, wametoka dini ile, ashagaambiwa usiombe maana baba yako anajua haja ya moyo wako. Unapoomba unapayuka payuka. Akifika hapa utamshangaa, yani yeye mikono mnaomba, baba anajua ya moyoni. Tukiomba tunapayuka payuka. It's not his mistake. Si makosa yake, ni kosa ya ile roho ya huduma iliyokaa muda wote. Sasa na yuko hapa hataki sasa kubadilika. Yaani hataki kuiacha asimame na roho ya huduma. Yeye bado yupo na diplomasia ya huduma yake. Tutakukamilishaje? Unajua sisi tumefundishwa Mungu anajua haja yetu kabla tujaomba. Beba roho. Hebu mgeukie mwenzako, beba roho ya huduma hii. Mshike mkono, shika mkono, shika mkono, mwambie kamata roho ya huduma. Mwambie kamata roho ya huduma. Mungu anataka kukamilisha. Kamata roho. Tikise, mwambie kamata roho ya huduma. Amen, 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 amen. Haleluya. Kamata roho. Huduma ya pili, huduma ya uchungaji. Inafanya kazi gani? Huduma ya uchungaji, kazi ya huduma ya uchungaji. Uchungaji kazi yake ni kukusanya. Anakukusanya, anakusanya kundi. Analea kundi. Anapolea kundi, haijalishi katika kundi lile kuna mlemavu si mlemavu, yeye analea. Na ndio maana tunapokuwa wachungaji tunawabebaga wote. Sasa wewe ambao hujui huduma ya uchungaji, yani baba analea maovu. Yani na watu wengine wasiofaa. Nani ashaye kufuga hata kuku hapa? Nani mfugaji wa kuku? Kuku akivunjika umtoi kundini. Yaani unatamani uwe naye tu na kuvunja. Hata kama akiumwa unatamani sijui umfanyeje. Ndio huduma ya uchungaji. Yaani yeye anakusanya. Yaani yeye anakubeba tu. Ukikaa chini ya mchungaji unakana kana kwamba unaweza ukadumaa fulani, lakini kana kwamba maana mchungaji yeye anatamani aone kundi tu limesimama. Mchungaji na ndio maana tunakufuatilia, maana tuna uchungaji, tunakupigia hadi simu, tunakutumia message. Mimi nakwambia kuna mchungaji mwingine, yani tuseme angalia roho ya huduma yake, hana uchungaji, hakupigii simu, na hata ukipiga simu hapokei. Hey, we nionee mimi mwenye huduma hiyo. Hataki masiara. Eti mimi muda wote napiga baba, mwanangu. Hey. Maana nimebeba huduma tano tu. Sasa takiwa uelewe. Yaani mwingine hana muda. Niko busy. Sio busy, even to receive phone. Mimi si ninao kupokea simu mpaka na hivi wewe acha hivyo. Wewe ni mtumishi, pokea simu bwana. Pokea simu. Nini? Hana uchunga, hana hiyo huduma. Sasa mfano wewe umetoka hapa kwangu, umeenda sasa kwa mchungaji mwingine, umeshazoea baba anatutafutaga, baba anatutiaga moyo. Baba hata kama tuna hela anatupaga hata 200 ya nauli. Unafika sasa kwa mwinjilisti, ukikosea asha kupiga. Sina hela, mimi nikupe hela wewe? Baba nina njaa, nenda ufanye kazi. Huyu vipi? Ni huduma alionayo, kamata ile roho. Umetoka mali chini ya baba mwenye huduma hiyo, ana hiyo roho. Huduma ya spirit ni roho inayoongoza ile huduma. Kuna vitu utaviona maana ile roho iko pale. Hauwezi ukafanya vitu ambavyo hauko navyo ndani. Chochote ukifanyacho una roho ya kile kitu. Kama una ile roho uwezi. Ndio maana kujenga sio hela, kujenga ni spirit. Roho ikae ndani ya ujenzi. Ndio maana wako wana hela wajengi, ni roho. Pokea roho ya kujenga kwa jina la Yesu. Na ndio maana kuna vitu vingine usivifanye wewe hata kama una hela. Angalia hapa, mke wangu ndo ana roho hiyo. Mke wangu ana roho hiyo, acha nimpe hizi hela yeye atende.
Mimi sina hii roho. Lakini baba asiyejua, mwanaume asiyejua hela yote anakuwa ya kwake. Nini? Money spirit. Biblia inaongea ukweli. Aliye na kitu ongezewa kitu, asiyekuwa na kitu unyang'anywa. Kwa nini? Maana yake nitafundisha kwa wakati mwingine. Kwa nini aliye na kitu anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa? Ni roho. Roho ya uchungaji tunakulea, tunakusamea makosa yako mpaka inapitiliza 7 mara 70. Tunakutengeneza kwa ukulea. Unajua mchungaji anakutengeneza bila kukuumiza, anakuformed. Ukifika mahali pengine ambayo roho ya uchungaji haupo, hata akihubiri hapa akubembelezi. Yaani lugha yake sio lugha ya kutia moyo, ana lugha ya ukali tu. Ana lugha ya ukali. Elewa, ndio roho imesimama pale. Ana roho ya huduma fulani iko pale, roho ya uchungaji wa Mungu. Maana uchungaji ndio baba. Neno baba, watu wa Mungu, si wa kiume. Neno mama si wa kike. Neno baba ni roho wa Mungu ndani ya mtu. Ndio maana uone mtumishi wa Mungu lakini hauna ubaba, hauna tu. Ndio hivyo ilivyo. Na kurarua au na kurarua na kukemea na kukemea na sikutulizi. Ukiondoka naondoka na sikufuatilii, sikupigii simu. Sina ubaba. Sasa hiyo inategemea na roho. Kuna watu wengine mpaka waje wakamilike, itabidi wafuatilie. Kanuni ya kumsaidia mtu yeyote ambaye anataka akae sawa, lazima wewe baba ushuke. Ndio maana watoto wanatusumbua sana, lakini lazima tushuke kwao tuwakamilishe. Tutampiga kile, hatutamtupa, tutamleta tena. Je, huduma uliyoishi kama hii na hiyo roho uendi? Hiyo ni roho. Tuna huduma tano ambayo imesimama kwenye huduma hii. Roho ya tatu, sema amen. Roho ya tatu inafanya kazi. Utume unafanya kazi kwa namna gani? Roho ya utume is a powerful roho yenye nguvu ya kufungua maombezi na uponyaji na deliverance, healing, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufungulivu, nguvu ya miujiza, ishara, matendo makuu ya miujiza. Ndio maana sisi hapa tuna mtume amani yule pale, Apostle Veronica. Mimi unaona kama hapa, unaona mtume alichoongea hapa baadaye, nyie mkuelewa. Lakini naona mimi mchungaji nimekuja kuweka sawa tena. Alisema hivi, asiyenyoosha mikono juu na ikatiki. Nani alisikia neno? This is the apostle. Hello, hebu niangalie, nataka nikusaidie ili uelewe. Amen. Yaani roho ambayo mimi hiyo roho sina ya utume, lakini kwa sababu sina, nina mtu ambaye ana hiyo roho. Na ndio maana hapa tuna huduma tano. Haleluya. Anaenda nayo. Ni apostle, mama ni mtume kweli. Mpaka nafikaga tu namwambia mzee, mama, ila uona wewe na uchungaji wako. Sawa. Tunasonga mbele. Utume. Asiyenyoosha mikono ifanyaje? Kuna ambaye imeshakatika. Sasa haiwezi kukatika kwa mikono ya kawaida. Lakini itakatika. Sasa mchungaji anapokuja anapindua hiyo, mimi naipindua hiyo isikatike. Maana unajua mchungaji. Na ndio maana mtume akikupiga kule, mchungaji anakuja anakulea. Anaelewa, pigie Yesu makofi zaidi ya pale. Nataka huduma tano ikukamilishe na useme amen tena zaidi ya pale. Amen. Mtume kazi yake yeye umletee vilivyoshindikana, deliverance ndo kazi yake. Akikupiga fire na kupiga fire na kupiga fire na kuacha. Sasa kama ukikaa kwenye huduma ambayo hiyo huduma tano haipo, usitegemee fire. Hey. Hakuna fire. Ndo makosa ya kanisa. Yesu Kristo alitoa huduma tano. Sasa ukisikia mahali penye utume unakataa, unakataa nini? Matendo.
Mitume. Hebu fungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Wakastajabia mambo yale yaliyompata. Mtu huyu Biblia haikumtaja jina. Watu wa Mungu niangalieni, Mungu anataka kusaidia leo. Mtu huyu Biblia haikumtaja jina. Alifahamika kama kiwete aliyekuwa mlemavu toka tumboni mama yake, alikuwa ni kiwete. Lakini uzuri wa kiwete alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka na anajua nini maana ya sadaka, na anajua nini maana ya watumishi wa Mungu, na anajua nini maana ya kanisa. Ndugu zake pia walikuwa wameokoka, wanajua maana ya kanisa. Wakienda kanisani walikuwa wakimbeba, lakini hawamuingizi katika hekalu, wanamweka katika mlango wa hekalu kwa kusudi moja peke yake, kwa sababu aonekane mbele za watu wote ya kwamba yeye ni mlemavu. Ili kuonekana ya kwamba yeye ni mlemavu, asaidiwe na watu wanaingia ndani ya hekalu. Na alifanya hivyo miaka yake yote. Mchungaji wake alipita pale, alimuona akiwa kiwete akiomba, na alikuwa anampa sadaka, anampa hela, lakini anabaki kwenye ukiwete vile vile. Wazee wa kanisa walikuwa wanapita wanamuona ni kiwete, lakini anafurahia. Biblia inaongea aliwekwa kwenye mlango uitwao Mzuri. Ina maana ile kanisa lilikuwa ni zuri, linafurahisha, linabariki, liko sawa, ni kweli, lakini lile uzuri wa ile kanisa hapakuwepo na roho ya kuweza kumfungua, roho ya huduma ya kumfungua yule kiwete. Na yule kiwete alikaa na ile hali pale muda mrefu, na alilizika na alifurahi na aliona sawa. Na bahati nzuri alikuwa akipewa sehemu za sadaka, anapewa na yeye. Kiwete yule aliendelea kukaa pale muda wote. Wazee wa kanisa wakiingia wanamuona, wanampa hela. Viongozi wakiingia wanampa hela, washirika wanampa hela. Siku moja kwa neema ya Mungu, watumishi wa Mungu, mitume Petro na Yohana, ilipofika majira ya kwenda kusali, Petro na Yohana na wao wakaenda kwa lile kanisa zuri. Walipoenda mlangoni tu wakakutana na kiwete ambaye yuko pale. Ni kiwete, ana shida, ana tatizo. Na yule kiwete nia yake tena haikuwa tena aombewe ili aweze kuwa mzima, nia yake ilikuwa apewe tu hela. Mimi nakuombea leo, wanangu na mwanangu yote aliyoko hapa leo, usirizike na hali ulionayo ukaendelea kusali tu hapa kanisani.
Nisikutie moyo, nisikufariji na huku kuna vitu vinakufunga. Nisikutie moyo huku kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwako. Si yale mahubiri nikwambie tu, kwani hata kama ukiona umo utaenda mbinguni. Mbinguni si lazima mpaka uwe tajiri. Mbinguni si lazima uwe na hela, si lazima uolewe. Palikuwepo Lazaro maskini alienda mbinguni. Mbinguni si lazima, yani ni heri uende zako mbinguni ukiwa hivyo hivyo. Hapana. Hapo kuna huduma moja ya uchungaji ndio imesimama inakutia moyo hivyo, lakini Mungu alifanya yote hayo ili kusaidia watu wake. Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Mkono wako unanipungia, Mungu auone leo, Roho Mtakatifu aone leo. Usirudi kama na ulivyoingia. Ile haja moyo wako leo Bwana akujibu kwa jina la Yesu. Petro anaingia hekaluni, yule kiwete alipoona akaona hawa nitapata dhahabu kwao, hawa nitapata almasi kwao. Mtume atoagi hela, mtume atoe dhahabu. Usitegemee ukae chini ya mtume utapata hela. Mtume wewe tarajia upako kwake. Ai. Mtume anapoingia hivi anamkuta kiwete anaanza kuomba hela, afu tena anacheka. Mitume wakakaza macho, wakasema haiwezekani, upo katika nyumba ya Mungu, Baba aliyetoa huduma tano ili kukamilisha watakatifu, na wewe unalizika na uzuri wa mlango. Maana aliwekwa kwenye mlango afarijike na uzuri wa mlango. Akasema haiwezekani. Baadaye wakamwambia tuangalie sisi. Ina maana wakamtoa kwenye mawazo ya huduma moja, wakamtoa kwenye mawazo ya kuangalia tu mlango, kuangalia uzuri wa hekalu, wakamwambia tuangalie sisi. Yule kiwete akawakazia macho, akitaka tarajie kitu, akasema hapa lazima huduma ya utume ufanye kazi kwako. Umekaa chini ya huduma ya uchungaji, umeona umelizika na hali ulionayo, lazima utume ukufanyie kazi leo. Wakamwambia tuangalie sisi, tuangalie sisi, wakamkazia macho. Baadaye anaanza kusubiria aone kama wataingiza mikono mfukoni watoe hela. Wakamwambia sikiliza, hatuna dhahabu, hatuna hela, hatuna almasi, hatuna hata mia hapa, ila tuna jambo moja tu ambalo tumeibeba. There's a power which we are carrying it. Tuna nguvu tuliyoibeba, na hii nguvu imekaa ndani ya jina la Yesu, na hii jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, kwa maana imeandikwa kwa kupigwa kwake tumepona. Labda haujahubiriwa vizuri habari za Yesu, haujahubiriwa matendo aliyatenda Lazaro alivyofufuliwa, labda haujahubiriwa habari zake, labda haujaambiwa kwa habari ya Petro aliyekuwa hawezi kuona samaki akaona, labda hujaambiwa kwa habari ya miujiza ya Yesu. Sikiliza, sisi tunaye Yesu. Kama amuhubiri baba yako wa kiroho amebeba huduma moja, tumebeba huduma ya Yesu mtenda miujiza, anayeokoa, anayebariki, anayeinua, anayefufua, anayeponya kansa, HIV, malaria sugu, typhoid sugu, UTI sugu, kansa, sukari, ukimwi, terabo shapa. Leo ai terabo shete kapa. Hebu sema Yesu. Sisikii unamuita vizuri. Sisikii unamuita vizuri. Nitahesabu 1 2 3, utapaza sauti Yesu kwa sauti. 1 2 3, call him Yesu. Hey! Terabo koshekene mama narabo shapa. We call him Jesus. Atendaye ishara na makuu. Na walipombeba walimwamini. Petro, mitume walivyombeba walimwamini. Huyu anafungua. Oh Mungu wangu, nguvu ya kanisa imekufa kwa ajili ya watu waliobeba huduma moja peke yake.
Hawaamini miujiza ya Bwana, hawaamini matendo makuu ya Yesu, hawaamini. Shida nyinyi mnaamini miujiza, kuna miujiza nyingine ya uongo, kuna nini na nini. No, tumuinue Yesu afanye miujiza wanangu.
Amen.
Tumuinue Yesu atende makuu.
Amen.
Believe Jesus. Wakasema tunalo jina pekee ambalo ni jina la Yesu, ndilo tutakalokupa leo. Na hatukupi tu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana tayari unaye kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Umeshaokoka, ndio maana upo kwenye mlango, upo hapa hekaluni. Sasa huyo Yesu ambaye umempokea, tunataka tukupe jina lake ili akufungue, akutoe kwenye hali ulionayo. Wakatamka neno, kwa jina la Yesu simama na uende. Kwa jina la Yesu. Aliposikia nguvu ilipoanza, miguu ikaanza kama inataka kusimama, haijasimama, wakamshika mkono, wakamuinua. Na mimi natamka leo kwa jina la Yesu, biashara isimame tena, na Mungu akuinulie mtu atakaye kushika mkono na uende kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipoanza kama kusimama simama, kana kwamba anataka kusimama simama, Petro akamshika mkono, akamuinua, akamwambia nenda. Alipoenda hakutoka nje, hakuenda kwao, hakuenda nyumbani, aliingia sasa hekaluni akirukaruka akiwaambia, ndicho nilichokitaka, huu ndio ushuhuda wangu. Nasema hivi, hautaongea kwa kinywa chako, matendo ya miujiza ndiyo itakayoongea, huu ushindi utakaoongea, Mungu atakavyo ndoa yako ndio itakayoongea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wala kushuhudia wala kuongea, alianza kurukaruka akiingia hekaluni. Walipomuona ndipo wakamjua, huyu si ndio yule aliyekuwa pale, si ndio yule kiwete aliyekuwa hawezi, lakini yupo ambao wamemuinua tena, wamemshika mkono. Na kuombea mwanangu siku ya leo, Mungu akuinulie watu, wakuinue mikono, wakushike mkono, wainue kazi yako, wainue huduma yako, wainue biashara yako, wainue ndoa yako, wainue hatima yako tena, uende tena. Kila kilichoharibika, ulemavu wa rohoni na uondoe kwa jina la Yesu. Chochote kwenye maisha yako kilichokaa kama ulemavu, moyo umedidimia, biashara imekufa, haipige hatua tena, iendelee. Kazi yako iendelee, biashara yako iendelee. Umekuwa pale pale, unazungukia pale pale. Leo naondoa ulemavu wa rohoni, ulemavu wa biashara, ulemavu wa kazi, ulemavu na uondoa kwa jina la Yesu. Anza kutembea, luka luka kama ndama. Haleluya. Hebu mpe Yesu amen zaidi ya jirani yako. Piga tena Yesu makofi. Haleluya. Huduma ya utume ulimsaidia huyu mlemavu. Kumbe nia yake alitamani kusifu kama wengine, lakini alikuwa hawezi kusifu. Alitamani acheze kama wengine, alikuwa hawezi kucheza. Alitamani naye alukeluke kama wengine, hawezi kuruka. Lakini alitulia kwenye huduma moja. Lakini ya kwanza imeshindikana, ya pili, ya tatu ya utume imemuinua tena. Na kuombea leo, sijui ambacho kimezuia maisha yako, sijui ambacho kinafanya usiendelee, sielewi ambacho kimefanya umekuwa mlemavu, lakini Mungu anayeishi siku ya leo, huduma ya utume iliyojaa ishara na miujiza ikutoe kwenye ulemavu wa aina yoyote, ikutoe kwenye ulemavu mwanangu. Chochote ambacho kimekaa vibaya kianze kukaa vizuri kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili juu hapo ulipo. Inua tu mikono miwili. Sete kata mamarabo sete tete. Inua mikono miwili, fumba macho. Hapa tuna huduma zinataka zifanye kazi, na zitafanya kazi, na zitakufungua. You'll be delivered. You'll never stay to the same situation. Hautakaa pale pale. Lazima zitafanya kazi. Manderebo shaka nerebo shapa. Unapoinua mikono yako miwili juu, sema kwa Jina la Yesu.
Yesu.
Ninapokea uweza leo.
Ninapokea uweza leo.
Napokea nguvu leo.
Napokea nguvu leo.
Ile roho ya ulemavu
Ile roho ya ulemavu
uliyekaa kwenye maisha yangu,
iliyokaa kwenye maisha,
niyo ninajua ama sijui,
iwe najua ama sijui,
ulemavu wa kiroho
ulemavu wa kiroho
ninauyayusha leo, ninauteketeza leo.
na uyayusha, teketeza.
Sema fire! Sema tena fire! Sema yayuka, teketea, yayuka, teketea. Sema fire! Sema kila roho ya ulemavu, kila roho ya ulemavu, kila roho ya ulemavu iliyosimama kibiashara, iliyosimama kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye maisha yangu, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho naiteketeza leo, naiyusha leo, leo naitoa kwa mume wangu, naitoa kwenye nyumba yangu, naitoa ndani yangu.
Kila roho ya ulemavu, roho ya ulemavu, roho ya ulemavu kama kwenye huduma, teketeza leo, yayusha leo,
Ulemavu wa kiroho na utoa leo. Sema toeka, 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 yayuka, toeka, toeka, toeka.
yayuka,
Sema fire! Naona birika limeshatibuliwa maji.
Amen.
Sina haja kuendelea. Hebu simama hapo ulipo. Tekerebo shaka pale. Ondoa ulemavu leo. Biashara iweze kupiga hatua. Kazi piga hatua. Kila kitu kiendelee leo. Kila roho iliyosimama ya ulemavu lazima itoweke. Lazima itoweke leo. Mkono fumba macho. Simama, asikae mtu. Hata kama ni leo umefika, usikubali kukaa kiudhaifu dhaifu, hapana. Jifanye kama na wewe ni wa kwao. Jifanye na wewe ni mwanajeshi, piga maombi. Usikubali kukaa kirahisi. Usione wenzao wanaomba, wewe unatulia, unazubaa. Omba hivyo hivyo hata kama hujui. Lakini hiyo roho isiende na wewe. Leo tunatumia huduma ya kitume itoe roho ya ulemavu. Ulemavu wa ndoa, wa pesa, biashara. Kwenda kama unasuasua, hauendi ipasavyo. Leo lazima tuitoe kwa damu ya Yesu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Naomba uweza wako uwe pamoja nami.
Naomba uweza wako pamoja.
Naomba uweza wako uwe pamoja nami leo.
Naomba uweza wako
Naomba uweza wako uwe pamoja nami.
uweza wako
Naomba nguvu zako ziwe pamoja nami. Bwana Yesu, naomba leo nguvu zako ziwe pamoja nami.
Bwana Yesu,
Nipe uweza leo, nipe nguvu leo, nipe nguvu leo, nipe nguvu leo. Kila roho ya ulemavu kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, na iyayusha leo, na iyayusha leo, na iyayusha leo. Sema yayuka, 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 yayuka. Kila roho, kila roho ya ulemavu ulisimama kwenye ulimwengu wa roho, na uyayusha leo, na yayusha leo, na yayusha leo. Anza kuyayusha, omba, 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 omba. Yayusha hiyo roho, roho ya ulemavu, yayusha hiyo roho, yayusha hiyo roho. Pray. Kamata uweza, omba, ingia rohoni, zama rohoni. Mtu wa rohoni hana haja kuangalia mtu wa rohoni, hauna haja kuangalia mtu. Wewe ingia rohoni, tembea rohoni, jitawale, jitawale kwenye ulimwengu wa roho, jitawale kwenye ulimwengu wa roho. Piga piga makofi, jitawale. Anza kukamata, kamata hiyo roho.
kwenye huduma. Ekapashapapapa. Ingia rohoni, omba, ng'oa hiyo roho. Hiyo roho inafanya biashara, uchumi, maendeleo yanasuasua. Ng'oa hiyo roho, tembea rohoni, tembea rohoni, tembea rohoni, tembea rohoni, tembea rohoni. Rama mama raboshe terababa shapa ekana mama mama ekarababa shapa ekana mama mama ekarababa shapa ekamama rabo shapa. Inatembea leo, inatembea rohoni, inajitawala kwenye ulimwengu wa roho. Ile roho ya ulemavu kwenye familia, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye ajira, inaing'oa, inayayusha, inayayusha, inayayusha. Ng'oa, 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 pray. Erereboshe mama, ekaparabosapa, eketereboshapa, inamamaraboshapa, ekenereboshapa. Omba, ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho, yayusha hiyo roho, teketeza hiyo roho, ripua hiyo roho, ripua hiyo roho, yayusha hiyo roho, teketeza hiyo roho. Ekana mama raboshapa, kwa damu ya mwana-kondoo, ekaraboshapa, kwa damu ya mwana-kondoo. Ulemavu wa uchumi, ulemavu wa biashara, ulemavu wa kazi, ulemavu wa ndoa, inayayusha, inang'oa hiyo roho, nateketeza hiyo roho, nayayusha hiyo roho, fire! Reketarabababashapa, kataa, kataa ulemavu kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, watoto wako, ng'oa, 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 yayusha hiyo roho, teketeza hiyo roho ya ulemavu, ripua, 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 fire! Seketapa. Oraboshetenereboshapa, ekanamamamaraboshapa, ekenereboshapa, ikamamamamama, enamamamaraboshapa. Ninang'oa leo, nang'oa ulemavu wa rohoni, na uyayusha ulemavu wa kiroho, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo, na utoa leo. Nakataa kuwa mlemavu, nakataa miguu yangu iliyoibiwa, nairudisha leo, natoa, natoa, nakataa kuwa mlemavu, nakataa, nakataa, naondoa ulemavu wa rohoni, na uondoa, na uondoa, na uondoa, fire! Amen. Sema amen. Sisikii sauti, sema amen. Sema tena amen. Inua mikono yako juu. Hiyo roho lazima itembee na wewe leo. Hiyo roho haitakuacha. Hii roho lazima, miguu iliyoibiwa kwenye ulimwengu wa roho itarejeshwa leo. Biashara yako lazima itapokea miguu ya rohoni. Itaanza kukimbia, haitaenda taratibu, lazima hatua itaanza kwa damu ya Yesu. Inua mikono, nataka nisikie moyo uliochangamka. Usikae kiuzembe na kiulegevu. Sema kwa jina la Yesu, kila roho za mashetani
Kila roho za mashetani
zilizosababisha ulemavu kwenye maisha yangu, ulemavu kwenye uzao wa tumbo langu, roho za majini, roho za kichawi, roho za mapepo, roho za miungu, sema waka moto, teketea, naziyayusha hizo roho.
zilizosababisha ulemavu kwenye maisha yangu, ulemavu watu, roho za moto.
Sema fire! Inua mikono, usiangalie mtu. Huduma ya kitume inafanya kazi. Pokori na mama ndereboshekete. Tete hikapaka shapa. Maniraboshe tete. Pori kate. Sani mama marabosha pa. Kila ugumu unaoona kuna roho imewekwa pale. Chochote kilichosimama kuna roho imewekwa pale, simamisha kazi. Ifanye usioe, usiolewe, usiendelee. Beba hasira za Bwana Yesu leo. Hakikisha hiyo roho unaiteketeza, hiyo roho unaiyayusha. Wewe ni jeshi la Bwana, usiwe dhaifu. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Toa sauti kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Kila roho, roho za mashetani zilizoweka ulemavu kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu,
kila roho, roho za mashetani weka ulemavu kwenye kazi yangu, ndoa yangu,
kwenye biashara yangu, hiyo roho nailipua leo,
biashara yangu, roho
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Anza kuyayusha, yayusha hiyo roho, roho ya miungu ya baba yako ile kuweka kwenye ulemavu, roho ya mizimu, roho ya kichawi, roho ya mapepo, roho ya uganga, roho ya chuma ulete, roho ya watu wabaya wanayekataa usiendelee. Yayusha moto. Watu wa Mungu, beba roho. Samsoni alikamata mbweha 300 akafunga mienge ya moto kwenye mikia, akaamurisha wale mbweha waende wachome mashamba wa Wafilisti. Na wewe leo hii amurisha malaika wabebaye moto waende kwenye ulimwengu wa roho wateketeze hizo roho zinazokupa ulemavu. Usiendelee, usiendelee. Ekerabashapa. Naona mama mmoja anaingia, naona baba mmoja, nguvu inatembea kwake. Hiyo roho inaachia biashara, inaachia kazi, inaachia ndoa. Yeah! Fire, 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 fire. Raba mama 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 mama. Imemfanya mume wako awe mlemavu. Unafanya biashara huoni faida, unafanya kazi haoni matokeo. Ile roho ya ulemavu leo tunaiyayusha, leo tunaingoa. Wachawi waliyesababisha leo tunaiyayusha, leo tunaifufua. Fire. Ramandereboshapa. Waka moto, yayuka, teketea, waka moto, fire. Omba wewe, hauna haja kukaa. Rama mama mama mama. Eketereboshapa. Ekarabababa. Ena mama mama mama. Yabababa. Ereboshapa. Ina mama shapa. Ekarabababa. Fire. Yayusha, yayusha, yayusha. Beba hasira za Bwana. Jitawale kijana, jitawale mama, jitawale rohoni. Shindana. Hiyo roho inaharibu mwanao, hiyo roho inaharibu mwanao, awe mlevi, asiendelee kimaisha. Hiyo roho iteketeze hiyo roho. Yayusha, watoke, omba, omba, shindana hiyo roho, shindana hiyo roho, piga hiyo roho inayomzuia mume wako asiendelee kiuchumi. Fire! Naona waombaji, naona, naona, naona. Kataa, yayusha hiyo roho inayokuzuia. Wewe binti yangu, wewe nyota yako ni kubwa, nyota yako ni kubwa. Kuna roho inashindana wewe. Yayusha moto hiyo roho, teketeza hiyo roho, lipua hiyo roho. Fire! Shindana, pray. Hey! Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Inarababashapa. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Omba kijana, omba mwanamume, ipo nguvu katika kuomba. Omba, omba. Waliyeshika uzao wako, waliyeshika ndoa, waliyeshika biashara, waliyeshika kazi, waachie leo, waachie leo, waachie leo, achia leo, achia leo, achia, achia huduma, achia maisha yangu. Amuru maisha yako wayachie, achia maisha yako, achia maisha yako, achia ndoa, achia ndoa, pray, fire. Yeah. Achia uzao wake, achia kizazi chake, achia kizazi, achia watoto wake. Ona mama maraboshapa, ekendereboshapa. Ona nguvu, ona nguvu, ona nguvu, ona mafuta hayo yanatembea, yanatembea. Ona unapokea uweza huo, unapokea nguvu hiyo. Fire! Pray! Hey! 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 Shindana, jitoe, jitoe kifungoni, jitoe matekani, jitoe matekani, jitoe we binti, jitoe we kijana, jitoe, jitoe, etendereboshapa, jitoe mama, ndio omba, jitoe. Kibali kionekane, lazima upate kibali kazini, lazima wachawi waachie, waganga waachie, waganga waachie, walioroga maisha yako, wanayekaa wasiotaka uendelee, lazima waachie. Fire, shindana, pray.
Shapa. Mama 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 mama. Yarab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 a. Wanaweka tano, wanaweka tano. Anza kufyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho. Wanaweka tano, wanaweka uzao. Inua panga la roho, inua panga la roho, inua panga la roho. Fyeka, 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 fyeka. Weketeka pashapa. Fyeka. Inua panga la roho. Fyeka mama, fyeka mwanangu, fyeka. Weketa kapashapa. Fyeka, fyeka, fyeka. Wanazuia, fyeka. Pray. Naona moto, naona moto, naona ushindi binti yangu, naona wanaachia kazi, wanaachia ndoa, wanaachia watoto, wanaachia. Yeah. Rabababababababa. Yana mama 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 mama. Rababababababa. Wanaachia leo. Moto na waka, moto na waka, moto na waka, moto na waka. Piga huyo adui yako, piga huyo mchawi, piga mizimu ya pepo yote, piga, yayusha hao, piga, wachie. Lazima uendelee, lazima usonge mbele, lazima uende. Achia ile roho ya chuma ulete, roho ya misukule, roho ya misukule, roho ya mauti, teketeza hizo roho, roho ya mauti, waka moto, roho ya magonjwa, roho ya kushindwa, fire, fire. Hey! Hey! Terabo ya keterebo. Hey! Shani mama manderebo. Hey! Sema nainua panga. Sema nainua panga. Kila kamba zilizofungwa miguuni, nakata hizo kamba. Kila kamba zilizofungwa kwenye miguu, zile pingu, nakata leo, nakata leo. Kata kamba hizo, kata kamba mwanangu, kata kamba. Lazima uende leo, lazima utembee, lazima ukimbie. Kata hizo kamba ambazo zinakurudisha nyuma. Usiingie kwenye ndoa, usiingie kwenye biashara. Kata hizo kamba, kata kamba, kata kamba, kata kamba, kata, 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 kata. Ekererebo shanda mama mama. Raba baba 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 baba. Yana mama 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 mama. Ekere baba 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 baba. Yana mama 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 mama. Rabo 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 rabo. Naona kamba zinakatika, zinayayushwa, zinakatwa, zinakatika. Ile pingu zinakata, pingu zinavunjika, zinakatika leo. Ekete rabo shapa, wina mama shapa. Fire! Hey! Hey! Yes! Yes! Ndio, inua mikono juu. Ndio, fumba macho. Hey! Pori na mama yeketerebo shaka papa. Pora mama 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 mama. Aliyeiba nguvu zako, aliyeiba miguu yako ya maisha, aliyeiba miguu yako inarudishwa leo. Narudisha miguu ya rohoni, zile hatua zako zinarejea. Narudisha hatua zako ya biashara, hatua yako ya huduma. Narudisha leo, narudisha leo, narudisha leo. Ai. Hey. Hey. Kuna nguvu sio kwa kawaida. Kuna watu wanapata neema hapa. Kuna watu wanamwagiwa mafuta mapya. Kuna watu wanapokea neema mpya. Kuna watu wanapata uweza mpya. Walikudharau muda mrefu, walikucheka eti hauendelee, eti hauolewi, eti haufanikiwi. Naona miguu yako inarejeshwa. Naitoa kwenye madhabahu ya waganga. Ile miguu yako ya kwenda, ile miguu yako ya ndoa inarejea leo. Naona biashara inaanza kutembea. Ile miguu ya biashara. Ramandereboko shaka papa. Eketeketeke. Ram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 a. Naona watu wanakimbia. Naona biashara inakimbia. Naona watu wanakimbia. Naona nguvu ya kukimbia. Naona uwezo huo. Unahisi kulia, unahisi kupaza sauti. Hiyo ni neema mpya. Hiyo ni neema mpya unaipokea. Hiyo ni neema mpya, usijizuie. Ukihisi kulia, lia. Ukihisi kunena, nena. Ukihisi kupaza sauti, paza. Naona Hey! Yule ile roho iliyokuwa imezimia inaamka. Roho ya biashara inaamka. Ile roho ya ajira, roho ya kupendwa inaamka. Naona roho mpya inaamka. Bwana anaamsha leo. Kuna kuamka tena, kuna kuamka tena. Naona inaamshwa leo. Oh, sheterebo ya mama. Oh. Mama ye. Oh. Kama naweza kunena nena kwa lugha, usinyamaze reketarababa. Sharai Elohim Shari naraboshekenerebo takapashapapa. Naona mbingu imefunguliwa, naona mbingu imefunguliwa ya mtu hapa. Kuna sauti ya utambulisho, kuna sauti ya utambulisho. Kuna ambaye alikuwa afahamiki vizuri, bosi wako alikuwa hakujui, watu walikuwa wakujui. Naona mbingu yako imefunguliwa, unatambulishwa mbele ya bosi wako. Leo naona kibali, naona sauti inashuka leo. Kuna watu wanatambulishwa, naona anga imefunguliwa, mbingu imefunguka, mbingu yako imefunguka. Ile neema yako inajidhihirishwa, inafunuliwa leo. Ile nyota yako inafunuliwa, ile nyota ya akili, ile nyota ya akili inafunuliwa leo. Ile nyota yako iliyofifizwa leo yateketekatata yana mama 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 mama. Naona nyota ya pesa, naona nyota ya biashara, naona nyota ya ndoa, naona nyota ya watoto, naona nyota ya uzao, naona nyota ya safari za nje, naona nyota ya kimataifa, naona nyota ya pesa hapa inaonekana, naona nyota hapa, naona nyota inaanza kung'aa, mbingu imefunguka. Ile nyota mashariki inaanza kung'aa leo, ile nyota mashariki inaonekana leo. Aya, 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 hey, hey. Sharabo ya katererebo shaka. Hey! Terebo! Sandera baba, kumbuka ni wapi ulikoanguka ili ukatubu ukasimama tena. Naona nguvu ya kuinuliwa tena. Ulianguka kibiashara, unainuliwa tena. Ulianguka kiuchumi, unainuliwa tena. Ulianguka kimahusiano, unainuliwa tena. Ulianguka kipesa, unainuliwa tena. Ulianguka kikazi, unainuliwa tena. Naona kuinuliwa tena. Hey! Ile nyota yako inaanza kumulika upya, unainuliwa tena. Ndio, ndio, ndio. Usiangalie mtu, fumba macho, inua mikono. Naachilia nyota ya uongozi, naachilia nyota ya kuongoza. Inua mikono, kuna nyota ya uongozi hapa. Naiona nyota ya uongozi. Anayekuongoza hastahili kukuongoza, wewe ndiye unastahili kuongoza na kuweka pale. Naisemesha ulimwengu wa roho ikuweke kwenye nafasi yake. Pokea hiyo nyota ya uongozi, pokea nyota ya uongozi, pokea nyota ya kuongoza, pokea hiyo, pokea. Inua mikono, mbingu inashusha. Naona ngazi imetoka mbinguni, malaika wanayepanda na kushuka wamesha kuwa tayari furushi tayari. Naona ngazi imetoka hapa hadi mbinguni. Kuna malaika wanapanda na kushuka, na kila mmoja leo analetewa mzigo wake. Kila mmoja leo analetewa mzigo wake. Nani anayefungua moyo? Ayo. Nani anayefungua moyo? Anayefungua moyo. Yakobo akasema, nilikuwa sijui kama Mungu yuko mahali hapa. Kulikuwa kuna ngazi inapanda na kushuka, ngazi ndefu tokaye mbinguni, ilikuwa ikitoka pale kwenye madhabahu alikuwa ameketi, ikienda juu mpaka mbinguni, na malaika walikuwa wakipanda na kushuka kumletea habari na kumletea ile baraka ambayo inahitajika. Siku hii ya leo ninaona ngazi imeshaishuka. This is prophetic. This is prophetic. The one who believes prophetic, you receive. You receive. You receive. Kuna baba mmoja namuona amevunjwa moyo. Moyo wako ulikuwa umejeruhiwa. Moyo wako ulikuwa una furaha tena. Moyo wako ulikuwa una amani tena. Hadi ulifika hatua hata kuabudu ulikuwa umeacha hata kuabudu. Kusali ulikuwa umestop hata kusali. Na kuna namna naona ufunguo, kama ufunguo umenyang'anywa, kama umepotea hivi, kama umenyang'anywa, kuna vita kiofisi naiona. Nataka nitamke hivi. Naona malaika amebeba mzigo wa ofisi. Yes. Kuna mtu anapewa ofisi hapa. Haijalishi ni wapi. Haijalishi ni wapi. Iwe kazini, ya kwako binafsi, ya yule bosi wako. Naona wewe unapewa hiyo ofisi. Naona unapewa hiyo sehemu. Sawa sawa na neno lake leo. Biblia imeandikwa mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake litapita. Ofisi yako tena ni ufunguo wa shaba ambaye Bwana anamtuma malaika akuletee. Sijui ni nani yuko hapa anatakiwa kuipokea hiyo ofisi. Na hesabu hadi 3. Malaika mpe yoyote ambaye anahitaji hiyo nafasi. 1, 2. Bwana Yesu, naona mioyo imefunguliwa hapa. Naona mtu tayari hapa anaishi kuipokea. Mikono iko tayari. 3, ipokee. Pokea. Sisikie meza watu hapa bypass. This is prophetic. Kinywa chako ni unabii. Kinywa chako ni unabii wewe. Naomba mtu mmoja fungua kinywa, sikae kimya. Hapa tunatembea na nguvu ya kinabii. Nguvu ya kutabiri inaanza. Mauti na uzima wa katika uwezo wa ulimi. Nataka nitamke unabii hapa. This is prophetic inatembea. Repa na raboko shana mama shapapa. Baba, si ni wewe? Hebu niangalie, niangalie, niangalie.
Inua mikono yako juu. Kwa nini nianze muda huu? Si ni wewe ambaye nimesikia Bwana amenisemesha juu yako? Si ni wewe baba? Alafu ninaona changamoto kwa mkono wako wa kushoto, inamaanisha kwamba hii relationship, this the things which I see, relationship, hii mahusiano, this, I see this, I see this, I see this, I see this.
Tabiri mtu wa Mungu. Roho.
I see this. Naona mkono wa kushoto, naona haya mahusiano haya. There's something here I see here. Naomba Mungu anayeishi kama Bwana aishivyo na roho yake ishivyo, naamuru jambo. Ai, hili jambo gumu, jambo gumu Yesu. Mtu mmoja aseme eme kubwa,
Amen.
mtu mwingine aseme eme kubwa.
Amen.
Vipaji vimekufa, mambo yameharibika kwa sababu chanzo mahusiano ni mambo sababu kubwa ya kuharibu vitu vingi kwenye maisha yako. Ninaona mtu wa kiume ambaye ni mzaliwa wa kwanza, alafu naona kitu hapa ambacho kwa upande wa mama yako, alafu naona mahusiano haya hapa. Lakini baba, Mungu aliyekuleta kwenye madhabahu hii alihitaji hizi huduma tano zikukamilishe ili kuinua maisha yako. Wewe ni mtu mwenye watu, una connection kubwa, una watu wengi na watu wanakula vitu vyako sana, maana hauna ile hali ya kushindwa kusaidia watu. Una hali ya watu, una mwingiliano wa watu wengi sana, unagawa, unatoa, watu wanakuja kwako. Lakini leo hii kuna mambo yameharibika. Hapa ninamwona mtu ambao ulikuwa ukifanya kwake kama mtumishi wa Mungu, imeonekana kana kwamba akujali tena, amekusahau. Natamka neema leo, funguka upya kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Take it. Hautaacha tena, hautakaa kwenye ukiwa tena na upweke wako. Umefadhili sana watu, umesaidia sana watu, umetoa hadi kwenye madhabahu, umetenda vitu vizuri. Hautaishi maisha ya mara wache mara nini, hapana. Kuanzia leo kuna neema nyingine itaanza kutumika kwako.
Amen.
Narudisha kibali kwako, narudisha ushindi, nainua kila kazi ya mikono yako. Chochote kile ambacho ulikuwa ukikifanya hakitaharibika tena. Uweza wako wa maarifa ya kuweza kubuni. Unajua kuna neema ya uengineer pia na uona ndani, mtu wa kuweza kuform neema ya uengineer fulani na uona ndani yake vipaji. Ninarejesha neema hiyo, narejesha neema hiyo. Take it Jesus. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Tutaongea na baadaye. Inua mikono.